Tosha. Wanaweza ukaa.
Hasheem.
Bwana kwema hapa? Habari za hapa? Na hali gani?
Basi unajua nini basi? Maana mimi hapa si kuna sehemu naenda. Labda Diki atakuja kufuata hapo. Mimi natoka naenda zangu, kuna kazi sehemu nipo naenda
Karibu karibu karibu.
Bwana shukrani sana.
jambo la kulifanya na dharura.
Habari waungwana. Mna hali gani? Haya kwa watu hapa.
Leo mwenyekiti wa ligi ndo atakuja hapa.
Hapa kwa watu hapa.
Kwako wewe ndio kusema
Hapo kwako.
Hapa kwa watu hapa.
Ujio kuja huko. Kwa kwako. Maana hadi kuchagua umechagua.
Poleni kwanza kwa kusubiri. Nimemuuliza.
Karibu sana.
Nimemwambia nina mmoja. Nimemwambia nina mmoja.
Kama ilivyo ada tupo kwenye ziara yetu ya kupitia matawi yetu ya Azam Football Club na sasa tupo maeneo ya Vingunguti kwenye tawi kubwa kabisa, tawi la Milembe, na hapa tuko na wanachama mbalimbali wa tawi la Milembe tukiwa tumeongozana na kaimu afisa habari Bwana Hasheem Ibwe. Tumekuja kuwaona wana Azam wenyewe kindaki ndaki, tupate maoni yao kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Simba na vile vile michezo mingine inayofuata. Asanteni sana.
Hapa si fresh. Hapa. Rama hapo sauti si fresh. Nikiweka hapo. Fresh eh? Haya. Bana Azam FC?
Timu bora, bidhaa bora.
Sijasikia. Azam FC? Timu bora, bidhaa bora. Hapo nimesikia. Mimi kama ambavyo mnafahamu naitwa Hasheem, ni kaimu afisa habari wa Azam FC kwa sasa, wakati ambako mkuu wetu wa idara yuko kwenye kifungo kile cha shirikisho, akirejea mambo yataendelea kuwa vizuri au vipi? Lakini kwa wakati huu mfupi ambao niko, nimetamani kukutana na mashabiki wa timu zote. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza. Nimetamani tukutane na mashabiki angalau kwa uchache wale ambao wako Dar es Salaam, ndiko ambako inafanyika mechi. Twende uwanjani pamoja kwa nguvu, tukajue tunapata vipi matokeo mazuri kwenye mchezo dhidi ya Simba. Mchezo ambao unakuja kwetu ni mchezo mgumu sana. Na kama ambavyo mnajua kwamba tulipoteza mchezo wa mwisho. Kwa hiyo baina yetu inaonekana kama watu wamepungua ile morali, watu kama wamevunjika moyo, pengine watu hawaridhishwi na kile ambacho kinaendelea, lakini tunajua kwamba mnajisikia hivyo. Sasa kitu cha kwanza ambacho tuliamua kukichukua na kuingia nacho mtaani, hususan kwenye haya magrupu ambayo tunayaona uwanjani kila siku, ni kwa sababu ya kushikana sisi kwa sisi. Tunatamani kuwe na mshikamano baina yetu sisi, na kauli mbiu ambayo naitumia ya kwamba timu kwanza, wanafuata wanachama na mashabiki, alafu ndo wanafuata viongozi wa timu ikiwemo mimi. Kwa hiyo timu tutaipiga hamasa sisi, kwa sababu mashabiki hawawezi kuwepo wala viongozi kuwepo kama haipo timu. Kwa hiyo timu inaanza, mnakuja ninyi, alafu tunafuata sisi. Sasa hatuwezi kuwa sisi tukaonekana kazi yetu imekaa bila kuwepo nyinyi katikati. Jambo la kwanza nimekuja kuwatia moyo, msivunjike moyo hata kidogo. Mna viongozi ambao wanajua mnataka nini. Bahati nzuri mlokuwa nayo, 95% ya viongozi wa timu yetu ni vijana. Kuanzia kwa CEO, tuanze kwa mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa, CEO wa timu, meneja wa timu, anayesimamia timu saizi Kaliongala au mzee yule.
Bado.
Mmenielewa sijui. Kwa hiyo Kali anasimama na timu na Gray Morris ni mwandamizi kwenye timu. Tutalipambania taifa letu la Azam FC mwanzo mwisho, na tarehe 27 watatuonyesha walipoiweka. Nyinyi ni watu wa dhahabu sana, na ndio maana tumeilaunch project ya shabiki wa dhahabu. Tunatamani kuwaona kwa nguvu sana uwanjani, viingilio mmevisikia.
Tunatamani kuona support yenu mwanzo mwisho. Tunatamani kuwaona mkija mapema, lakini tunatamani kuwaona mkizungumzia timu kwenye mazingira ya 100% ushindi peke yake. Haijalishi ukifungwa ukadhihakiwa, chukulia kawaida, kwa sababu ndio aina ya matokeo ya mpira ambayo yapo. Ingekuwa kila timu inapata matokeo mazuri mazuri mazuri, hakuna ligi ambayo ingekuwa na bingwa. Kwa hiyo kuna siku nzuri na kuna siku mbaya kazini. Kikubwa kwanza, tunaomba tuungane, tunaomba mzungumze vizuri kuhusu timu. Nyinyi kama mashabiki, tunaomba muungane na mashabiki wa timu zingine. Msizungumzie vibaya timu yenu mbele ya mashabiki wengine. Mkipata muda wa kuwa pembeni ninyi wenyewe na mkaona kuna kasoro, ruksa kujadili, kwa sababu itawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine kama timu. Na hususan jambo hilo likifika likaja kwetu, itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka niwaambie. Jambo la pili, kwa umoja wenu, inaonekana ni siku nyingi hatujazungumza. Tunataka kuitisha kitu kikubwa kwa mashabiki wote, hususan ambao wako Dar es Salaam. Tunataka kuorganize utaratibu mzuri uzuri, mwenyekiti yuko hapa na katibu wa umoja wa matawi yote Dar es Salaam na nchi nzima bila shaka. Tunataka tuwaite kwa pamoja, tukutane pale Chamazi pale. Tukutane mapema pale asubuhi Chamazi pale. Liwe kama ni bonanza letu. Lakini tupambane, mwenye timu awepo, viongozi wa juu wa timu wawepo, mashabiki wote maarufu na wasiokuwa maarufu wawepo. Tuzungumze kwa pamoja, tujue mustakabali mzima wa timu yetu na tujue namna bora ya kuwaunganisha wanachama na timu yao kwa ujumla. Tujue namna ya kuunganisha mashabiki, wanachama na idara ya habari na mawasiliano na wahamasishaji wetu ambao tuko hapo. Humu humu baina yenu tunataka tutoe mabalozi wa timu. Humu humu baina yenu tunataka tutoe wale mashabiki kweli. Tunataka tuandae tuzo ya mashabiki bora, kikundi bora cha mashabiki kila mwezi. Milembe, hamtaki hiyo tuzo ije kwenu? Hamtaki mtu tutoe shabiki bora wa mwezi? Kwa nini mchezaji bora anapata tuzo alafu shabiki bora hapati tuzo? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunataka kukiangalia. Nina uhakika kwa umoja wetu tarehe 27 tunachukua pointi 3 pale kwa Mkapa dhidi ya Simba, na ndio maana tumetoa room, msilalamike. Tumetoa room pale kwa sababu kwetu Chamazi huwa tunajaa. Tunaenda wengi. Si mliona Al Akhdar? Tulijaa pale, tulishona. Ya kwetu ambayo tungeipeleka pale Chamazi dhidi ya Simba au Yanga, lazima na yenyewe ingejaa. Sasa mashabiki wao wangekaa wapi kama sisi tungeingia mapema pale tukaenda kuziba? Kwa hiyo tumekuja hapa 60,000, tutangulie sisi, waje na wakwao waone ball ikitembea. Waone likipigwa, mpira utawekwa chini kwa sababu sisi tunatumia hybrid, nyasi ya maana sana pale Chamazi. Tunakuja kwenye uwanja wa Taifa, nyasi ya asili, wachezaji wetu ni quality ya juu sana. Kilichotokea mbele ya KMC ni changamoto ya kawaida kwenye boli. Hasira za KMC tunakuja kuzihamishia huku, watatueleza kilichonyoa kuku manyoya shingoni akaitwa kishingo. Nakaribisha maswali angalau kwa nukta chache tuzungumze, twende matawi mengine tukazungumze hapa. Kama kuna swali, kama hakuna, nawashukuru kwa kunisikiliza. Kwa umoja wetu tukutane mapema uwanjani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao watakuja uwanjani mapema. Na wasisitiza, mtakapopokea taarifa ya mkutano wetu mkubwa na mashabiki, tujitokeze kwa wingi, twende tukaone pale Chamazi. Tajiri mnaya kwenu mnataka kumwambia, mtamwambia. CEO wa timu mnaya kwenu mnataka kumwambia, mtamwambia. Sisi wa idara ya habari mna kitu mnataka kutuambia, mtatuambia. Na nyinyi mashabiki wenyewe kwa wenyewe mtapata muda wa kukutana, mbadilishane mawazo na muangalie namna bora ya kutoka hapa kwenda kule, au vipi? Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Mimi kwangu ni haya nimekuja nayo leo.
Ni makabidhiano ya pesa ya ngoma, ambapo ni moja kati ya changamoto ambao wamezungumza hapa viongozi wa tawi la Milembe Vingunguti, mashabiki lakini pia wadau wa Azam FC, na Hasheem Ibwe akasema kwamba analimaliza hapa hapa. Ndivyo ambavyo muona hapa akimkabidhi katibu, na anasema kwamba wakutane uwanjani, la ngoma limekwisha, mashabiki sasa wakutane Benjamin Mkapa. Mambo ya ngoma kama kawaida, kama ambavyo naona hapo katibu akihesabu fedha ambazo waliweza kumwambia kaimu ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe. Na hapa tunamaliza hivyo, tunaendelea na ziara hiyo, na sisi Mpenja TV tupo kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kwenye tukio hili. Kaa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Ni ziara ya hamasa kuelekea Mzizima Derby, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Alhamisi ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 2022. Kama ambavyo umeweza kushuhudia hapa, kaimu ofisa habari na mawasiliano kutoka Azam FC Hasheem Ibwe akizungumza na wanachama lakini pia mashabiki wa Azam FC, kubwa zaidi kuwapa hamasa wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo huo. Na hili ni tawi la Vingunguti Milembe kama vile ambavyo umeweza kushuhudia hapo, kaimu ofisa habari na mawasiliano Hasheem Ibwe akiweza kuzungumza na washabiki lakini pia wadau mbalimbali wa Azam FC. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Tuko sambamba kabisa na kaimu ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.